Kwa jina naitwa Emmanuel Msange, ni katibu mkuu wa tawi la Yanga Airport Dodoma. Ilipo Yanga na sisi tupo. Bwana Maziku tuna taarifa naye kutoka toke Mwanza, na sasa ni zamu yetu wana Dodoma. Tulimpokea jana jioni saa 12 jioni. Kama kawaida ilivyo Yanga huwa tunakarimiana wana Yanga, kawaida yetu. Tumempokea, tumemfikisha hoteli ya Melala. Saizi tuko naye hapa kwa ajili ya mahojiano, kwa ajili ya kuendeleza safari ya kwenda mbele iliko, na tushamtafutia utaratibu. Kitu kinachofuata wana Yanga watampokea. Tumefurahi sana.
Okay. Labda kwa utofauti huu ambao yeye ameuonyesha, yeye ni mlemavu wa macho, kinamaanisha nini kwa wanachama wa Yanga kwa ujumla?
Ukisikia malengo yake, anaitakia mema Yanga. Yeye ni mshabiki lakini anataka kuwa mwanachama. Kwa hiyo tunawasii na wale wanachama wengine ambao wana uwezo wa kuona na kutembea vizuri wamfuate Bwana Maziku ambaye yeye haoni lakini anahitaji kuwa mwanachama na yuko tayari kwenda kuchukua kitabu kupeleka kijijini kwao kutafutia Yanga wanachama 100. Ni jambo zuri sana na linatuletea furaha sisi wana Yanga.
Okay. Unawaambia nini sasa wana Yanga ambao inaweza kuwa Maziku ndo kule anakotoka au kule anakoelekea, inaweza kuwa ni kule kwao Mwanza au huko ambako anaenda kukutana nao, unawaambia nini kuhusiana na yeye?
Ni mtu ambaye tulikuwa tumpe sapoti. Dodoma tumempokea vizuri, anakoendelea mbele ataendelea Chamwino Ikulu, ataenda Kibaigwa, ataenda Gairo, ataenda Morogoro, atakwenda Dar es Salaam, wampokee vizuri. Na vile vile akitoka Dar es Salaam makao makuu, akirudi huko anakoishi, wampokee vizuri. Ni mfano mkubwa sana ambao ametuonyesha. Hata sisi kwanza baada ya taarifa hiyo mimi kuipata sikuamini, yani mpaka jana nampokea ndio nimejiridhisha kweli ni mlemavu wa macho na ametembea kwa mguu, hataki lifti ya mtu yoyote. Nimefurahi sana.
Matamanio yako ni yapi sasa kwamba Bwana Maziku arudi kama alivyokuja au atumie usafiri mwingine?
Akirudi itakuwa ni vizuri zaidi. Akirudi itakuwa ni vizuri zaidi. Kwa sababu tumemwalika hapa tauni kwetu, kutakuwa na sherehe naye ahudhurie na amekubali hilo.
Okay. Sawa, kwa hiyo usafiri wa ndege bwana inabidi arudi kwa usafiri gani sasa?
Usafiri wowote, hata usafiri wa ndege, ipo flight kutoka Dar es Salaam, tutampokea hapo kuja kwa ajili ya sherehe yetu ya tawi, tutajumuika naye. Naomba viongozi wa Dar es Salaam wampokee, wampe staki zote za mwanachama na awekwe katika kumbukumbu kama alivyokuwa yule mwanachama wa Kigoma alivyotembea, alivyokimbia kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam. Naye alifika tawi la Yanga Airport Dodoma, alilala akakaa siku mbili, siku ya tatu akaanza safari. Na leo tunafurahi tena tawi la Yanga Airport Dodoma kumpokea Bwana Maziku, amelala na tunamtakia heri na safari yenye mafanikio. Tutakutana Dar es Salaam tarehe 6, siku ya kilele cha mwananchi.